Kuna watu wanajidanganya kwenye mitandao ya kijamii wakiamini lile sakata ama ishu ya Ramadhani Kayoko labda itakuwa imepoa na Simba hawajafuata taratibu, lakini nikufahamishe, Simba imeandika barua na imepeleka TFF kwa Tanzania Football Federation, mwenye shirika la mpira wa miguu wa Tanzania. Vivyo hivyo pia nao TFF wakajaribu kulipeleka mbele kwa shirika la mpira wa miguu ambao pia ni CAF ambao wanahusika na Afrika. Sasa katika jambo ambalo inabidi Watanzania waelewe na wafahamu kwamba sasa hivi CAF wapo kwenye verification ya kumfungia Ramadhani Kayoko 1 year kuanzia mwaka huu 2024 mpaka 2025 mwezi kama huu, ambapo kifungo chake kitakuwa kimemalizika na faini ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo wapo katika upande wa kuhakikisha kwamba wana verify taarifa na kuhakikisha kwamba je, kilichodaiwa na TFF ama klabu ya Simba je, ni kweli, ambapo wanadai kwamba Simba wao kama wao wameandika barua ya kuuza mechi ambayo inasadikika Ramadhani Kayoko alikula mlungula na klabu ya wananchi. Kwa hiyo CAF wao kama wanataka wapate uthibitisho wa kina ndipo wa verify taarifa na kuweza kumfungia, lakini hawawezi kumfungia bila ya kupata uthibitisho kwamba je, ni kweli Ramadhani Kayoko alikula mlungula na je, ni kweli Ramadhani Kayoko ameiuza mechi. Kwa hiyo ni masuala ambayo inabidi pia CAF wao kama wao wapo katika uchunguzi na kuhakikisha kabisa kwamba wanapata verification na kutoa taarifa ambayo itakuwa ni rasmi kabisa kwa viongozi wa klabu ya Simba na pia shirikisho la mpira miguu wa Tanzania ambao wao wanahusika TFF kwa kupitia Rais Wallace Karia. Ila kwa ishu iliyotokea, bila shaka kwa wale ambao waliangalia mechi wanajua dhahiri shahiri kwamba Ramadhani Kayoko bwana alitupiga na kitu kizito. Tukubali tukatae, uwe mshabiki wa Yanga uwe mshabiki wa Simba, ni lazima tuseme tu ukweli kwamba Ramadhani Kayoko aliwabeba sana klabu ya Yanga. Cha msingi tukutane kwenye comment.